Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, nimeweza kukuja hapa ndio ili tuweze kuanalyze hii story ya Sammy Kioko pamoja na kaunti ya Machakos ikiongozwa na governor kwa jina Wavinya Ndeti. Unaona the way Wavinya Ndeti pamoja na hiyo county government yake walimtapeli mapesa mingi. Unaona, walimtapeli milioni 19. Unaona.
Hao watu wako tu wakilipa hao watu wa make sure wameambia wale watu wawalipe. Hao watu ni very poor and needy.
But no, but Senator Kavindu, you see, for me, I've given somebody a contract, isn't it?
And they are cleaning the hospital.
I've given them a contract. If I give you a contract and you're not able to maintain your contract, then that's a different thing. You understand? You cannot blame me. You cannot blame me as the governor for not paying the, for not paying the.
So thank you so much guys for coming. Kabla sijaendelea guys, ningependa kwanza niweze kuwapongeza nyinyi followers wangu kwa kuweza kunifikisha 100,000 subscribers. Guys, haijakuwa rahisi. Hii safari ya umbea guys haijakuwa rahisi hata kidogo guys. Mimi nimeamka tu asubuhi nikakuta nimefika 100K. Na guys, mimi I am not taking your support for granted. Unajua hii ni kitu na ambayo guys nimekuwa nikitamani guys. Nimekuwa nikitamani guys kufika 100K na hii safari haijakuwa rahisi, unaona. Na sasa hivi tumeweza kufika na hii safari imekuwa ngumu, haijakuwa rahisi guys. Wale wenye mmekuwa mkikuja kuwatch story zangu pindi ninapozitoa guys, ninawashukuru sana. Mungu awabariki sana na muendelee kukua na huo moyo, unaona. Sio kama mnanipata ladies and gentlemen. So thank you so much, thank you so much once again, unaona. So bila kupoteza wakati guys, sasa hivi guys tumeweza kuona Sammy Kioko pamoja na dada yake guys ameweza kusafiri India. Sasa hivi wameweza kuland India vizuri. Waliweza kusafiri jana usiku, na kama vile ambavyo tunaona kwa video ladies and gentlemen, Sammy Kioko aliweza kusindikishwa na Tom Daktari pamoja na Nasra the comedian, unaona. So hiyo safari guys, wacha nikwambie, ilikuwa ni safari nzuri sana kwa sababu alikuwa anaenda yeye na sister yake na katoto kake pamoja na rafiki mwenye alijitolea kujilipia ndege awasindikishe huko India ili awe pamoja na wao haswa wakati huu mgumu, unaona. Na kwa yule mwenye aliweza pia kupatia Sammy Kioko pesa za kupeleka sister yake India, Mungu pia akubariki, unaona. Kwa sababu kwa hii karne yenye tuko, kupata tu mtu mwenye atakwalipia tiketi pamoja na kuenda India na aende kuwatibu guys, sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi hata kidogo. Hata nimekuwa nikisikia watu wakisema ya kwamba ati mbona hawangekubali kutibu sister yake Kenya, na fibroids ni ugonjwa na ambayo ni ndogo, hauhitaji kwenda India. Guys, inasemekana hiyo ugonjwa imeenda sana, imeenda sana, na pia vile vile hawataki kurisk, hawataki kurisk. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka, huyu dada ya Kioko anadai kaunti ya Machakos milioni 19. So ni lazima aende atibiwe vizuri, apone, ndio akuje akiwa amepona, ndio aweze kukimbizana na hii kaunti ya Machakos. Niambie guys, wewe kama mfanyabiashara umeenda kwa mtandao ukakuta kaunti ya Machakos inapeana tenda ya kutengeneza uniform za kaunti, mkaenda mka apply mkiwa kampuni nyingi, unaona. Lakini kwa bahati nzuri nyinyi mkawini hiyo tenda, mkaitwa vetting, ladies and gentlemen, na mkashinda. Baada ya kushinda mkapewa contract msupply, na mkaanza tu vizuri kusupply tenda. Na wakati mlimaliza, ladies and gentlemen, hawa watu wamekuwa wakiwapeleka peleka tu namna hii, wamekuwa wakiwapeleka peleka tu namna hiyo, na zile pesa zenye wametumia pesa mpaka pesa ambazo ni za kukopa. Sasa hivi as we speak, Sammy Kioko duka yake yenye inakuanga huko Westland, duka yenye inauzanga viatu, masuti guys na manguo, imeweza kufunga kwa sababu guys, wafanyakazi hawajalipwa kwa muda. Hii ni tenda walisupply miezi kadhaa ziliisha, Mpaka sasa hivi hawajawahi lipwa. Unaona? The reason being ni kwa sababu baada ya kusupply hiyo tenda, county government waliweza kuwachunguza wakaona ya kwamba hawa watu kumbe ni watu tu wa kawaida, they are just ordinary people, hawana jina kubwa. Wakaona hizi pesa tutazikula na there is nothing they will do to us. Unaona? So wakaanza kuwapeleka peleka hivyo, wakaanza kuwapeleka peleka hivi mpaka sister ya Kioko guys akapatwa na ugonjwa wa moyo, stress zikazidi, biashara ikafungwa, nyumba yake my friend, nasemekana hata landlord alikuwa amempatia notice ahame. Sammy Kioko anasema yeye alijoin sister yake akiwa kama partner, na wakati waliwin hii tenda, hii tenda ilikuwa kubwa. Sister yake akamwambia hii tenda ni kubwa sana, mimi sina hizo pesa. Akauliza sister yake, wewe unaweza pata pesa ngapi? Akasema anaweza pata milioni 2. What about hizi pesa za juu? Sammy Kioko akaangalia akaangalia kaona hapana, hizi pesa zikitoka ni mimi ndio nitafaidika. Akaenda akasomba pesa akaletea sister yake, na wakaandikiana na sister yake ya kwamba wewe umetoa pesa fulani na mimi nimetoa pesa fulani, wakati hizi pesa zitakuja faida yako itakuwa pesa fulani na faida yangu itakuwa pesa fulani. Unaona? Sasa guys, wakingojea hizo pesa zikuje wagawane, ladies and gentlemen, wa move to the next level, wanajipata guys wameporwa, na unaporwa na kaunti yenye inaongozwa na gavana Wavinya Ndeti, gavana mwenye mumekuwa mkiona kwa mtandao akiwa uko Bondo kwa boma ya Raila Odinga akibeg Mama Ida amsamehe vile ambavyo aliongea vibaya kwa Wajaluo, vile ambavyo alikuwa anashikashika bwana yake Raila Odinga before akufe. Huyo mwanamke the way alikuwa analazimisha Mama Ida Odinga ampende, ndivyo pia Sammy Kioko alikuwa anaenda kwa hiyo ofisi usiku na mchana akibeg wafanyakazi wa hiyo ofisi ya gavana Wavinya Ndeti wamsaidie tu aweze kuongea na Wavinya Ndeti. Wanauliza Sammy Kioko, unataka Wavinya Ndeti muongee naye kuhusu nini? Akamwambia pana, mimi nimekuja hapa, kuna tu mambo mawili matatu nataka kuongea. Alikuwa anataka tu amuulize kuhusu ile contract yenye waliweza kusupply, kwa sababu nguo zenye walisupply wanaona wafanyakazi wa kaunti wakuwa wamezivalia. Guys, hakuna kitu inaumanga kama kuuzia mtu kitu na deni, alafu huyo mtu wakati anafaa kukulipa anakataa kukulipa na anavaa hizo nguo. Na unajua Kioko, ladies and gentlemen, alikuwa ametumia hiyo kampuni. Sasa hawa watu badala walipe hizo pesa sasa hivi, baada ya kuona Sammy Kioko ameenda kwa TV ya Oga Obinna kuenda kutoa malilio yake, my friend, hiyo show ilionwa na watu wengi sana. Hiyo show ilionwa na watu wengi sana. Sasa hivi as we speak guys, inaingia 300,000 viewers. Unaona? Na Oga Obinna unajua yeye uanga anajaribu sana vile anaweza saidia. Imagine Oga Obinna uanga anasaidia, aliletewa mpaka evidence akaonyeshwa vile hiyo tenda ilipeanwa, vile ilisainiwa, venye ilifanya kila kitu iko tu sawa, mpaka agreement ya county na sister yake ama hiyo kampuni ya sister yake inasema hii tenda once umesha deliver, pesa zinafaa kukuwa zinatoka within 30 days. Lakini saa hii my friend ni karibu miezi 8, lakini hawana nia ya kulipa hizo pesa. Kazi tu ni kuwapeleka peleka tu namna. Inauliza, in whose hand are we safe? In whose hand are we safe? Mimi ninajua hizi tenda za county guys huanga zinakuwa exaggerated. Unaweza kuta tenda ina worth like 10 million, lakini unakuta government ya county inaandika pale 20 million ama 17 million, but kwa maelewano ya kwamba hizi pesa zikitoka hizi 7 unatupatia wewe, zako ni 10, sawa? Kwani unataka kuniambia Sammy Kioko alipewa tenda bila kusikizana na one of the official wa county ya kwamba zetu ni fulani, na kama walisikizana na hawajalipa, hii kesi inakuwa ngumu zaidi guys. Hii kesi inazidi kukua ngumu kwa sababu ya nini? Hizi pesa ziko juu, haikuwa inafaa watu wajue ya kwamba zinaingia kwa akaunti ya kina Kioko.
Kama wangelipa on time, labda Kioko zao ni 10 pale, na za hao wafanyakazi pamoja na akina gavana zao labda ni hizo 9. Lakini sasa kwa sababu mambo ime escalate, sasa inabidi sasa Sammy Kioko ademand ya kwamba ni 19 million, kitu ambacho hajawahi taka kusema. Ni hao ndio wamembidi aseme. Na kama kwa kweli hizi pesa zinaweza zikatoka, itakuwa ni vigumu tena kupatia county hizo pesa zao za juu, kwa sababu sasa hizo pesa zote zitalipwa kwa account. Lakini hizi ni vitu zinalipwangwa, zinatoka, unapewa na wewe unapeana chini ya maji, chini ya meza, na hiyo story inaisha, mnangojea tena tenda ingine. Lakini kwa sasa guys, wacha nikuambie mambo imekuwa segemnege. Sasa hivi Wavinya Ndeti hataki kulipa baada ya tarehe 10 on Monday, Oga Obinna kuweza kujaribu kupigia Wavinya Ndeti simu live on television. Ladies and gentlemen, hakushika simu. Simu tatu zilijaribiwa, hakushika. Wakajaribu kupigia Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka hakushika, lakini alituma message akasema tomorrow call me at 10 am. Na Oga Obinna akaset alarm, akarudi akapigia Mike Sonko. Mike Sonko akawaambia tukutane kesho saa 4 tuweze kuzungumza, ndio ili ajue venye ataongea na nani, venye ataongea na huyo governor Wavinya Ndeti, kwa sababu Mike Sonko anaishi Machakos na huyo governor pia ni governor wa Mike Sonko, so itakuwa ni virahisi. Ladies and gentlemen, tangu hiyo siku hadi wa leo no, hatujawahi sikia kitu yoyote. Hadi wa leo hatujawahi sikia kitu yoyote. So walilala hiyo tarehe 10, wakalala tarehe 12, tunaona kwa mtandao wamerelease a demand letter ikiwa ina summon Oga Obinna na hiyo TV yake, wakimwambianga Oga Obinna, wewe na hiyo TV yako, tafadhali, hii ni demand letter, we want you to give us evidence yenye ilifanya ukatuanika kwa mtandao sisi kama county government, kwa sababu huyo mtu mwenye ulihost akituharibia jina sisi hatumjui, hatujawahi fanya biashara na yeye, mwenye tunajua sio huyo. So lazima Oga Obinna a provide evidence ya huyo mtu kwamba walifanya naye, kwa sababu the way alikuwa analia anaharibia county government jina na ili hali hawamjui. Unaona sasa guys, swali langu ni moja, hawajui Sammy Kioko, mwenye wanajua ni sister yake, then wanafaa kuwa wanaongea na demand letter wakiwa washa deposit pesa kwa akaunti yake, lakini these people they are playing mchezo wa paka na panya hapa na pale instead of paying these people their money. Nauliza guys, ni ungwana kweli? Nauliza, ni ungwana? Why don't you pay them their money? Imagine Sammy Kioko of all people analia kwa mtandao, anasema mimi sijawahi omba. Mimi hata mahali nimeishi guys, wacha nikuambie, siombangi, lakini shida zimenifanya nimeomba marafiki zangu wote pesa mpaka hata nashindwa kuomba. Hata pesa ya kukula ni shida. Ilibidi watu kwa live ya Oga Obinna waitishe namba, pesa zikatumwa pale na wakamanage kuchanga 230,000, pesa ambazo Sammy Kioko atatumia at least kulipia dada yake nyumba, kwa sababu already alikuwa amepatiwa notice, na pia vile vile pesa zenye watatumia zile siku zenye watakuwa wamekaa India. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Nauliza, Sammy Kioko mbona anateseka na ili hali gavana anaona? Kama huyu gavana angekuwa mtu mzuri, wakati aliona tu Sammy Kioko akilia siku ya kwanza, angempigia simu aseme, my dear, sijajua vitu kama hizi zimekuwa zikifanyika behind my back na sijawahi jua umekuwa ukikuja kwa ofisi bila kunipata. Now that I know, please come to my office, wacha tujue ni nani huyu mwenye alipewa pesa za dada yako na akakula. Tutaangalia tuone kama kwa kweli venye mnasema ni ukweli, but alafu pesa zitapeanwa, na hata kama pesa hazitapeanwa, we will know on how we will pay the money. Simple and clear. Lakini sasa hivi huyu mwanamke guys, wacha nikuambie, badala afanye hivyo, yeye tu kazi yake tu my friend ni kufund Kampeni za Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka mwenye anataka kusimama upresident hawezi hata saidia mwananchi wa kaunti yake. Huyo ndio president mwenye mnataka kuchagua guys. Huyo ndio president mwenye mnataka kuchagua. Ati sijui Ruto alikuwa huko Machakos akaongea vibaya kuhusu mwanamke fulani. Sasa Wavinya Ndeti ako busy ku attack President Ruto akisemanga ya kwamba hautakuja kwa kaunti yetu kukuja kutuatakia watu wetu sijui nini nini. Ushawahi ona nani akienda Sugoi kwenda kukuattack? Mambo kama yale, na ili hali kuna mtoto wa watu mahali ajalipwa.
Mheshimiwa Ruto ameonyesha Wakamba madharau sana. Anakuja hapa Ukambani, anakuja anatutukana sisi. Ukitukana Kalonzo ni sisi umetutukana. Wewe ukiambia mtoto baba yako hana akili, inamaanisha wewe mtoto na mama yako na kila mtu ana nini? Ana akili. Kiburi ni kitu kibaya sana. The way I know His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, hawezi kwenda Sugoi akaanza kutukana Ruto.
Kalonzo Musyoka badala ashughulikie kesi yenye alipewa na Oga Obinna venye huyu kijana atapata pesa zake, yeye ako busy kwenda kuchunguza miradi zenye na ambazo zimezinduliwa na Ruto, miradi hewa, akisemanga ya kwamba hii mradi ilizinduliwa wakasema inaanza, matrakta zikakuja, na sasa hivi ni kistructure tu kimebaki hapa, na ili hali hata hizo trakta hatuzioni zishatoroka.
Hii kitu inasema Ruto amelaunch hii barabara Wednesday tarehe 12. Leo ni Friday tarehe 14. Siku mbili baadaye hapa magreda yalikuwa amewekwa hapa kuonyesha rais ana launch barabara ya kutoka Emali kwenda Matiliku 20 kilometers. Siku mbili baadaye hakuna evidence except this monument. This is just a monument. So this is not how to run a country.
It's ridiculous.
People expected by now matingatinga ingekuwa inaendelea na hii kazi. This is actually shameful. Yeah.
Sasa wako busy wakati Kalonzo Musyoka hata yeye pia alianikangwa na Morara Kebaso venye aliembezzle pesa nyingi sana zenye zilikuwa zinafaa zitengeneze sijui airport sijui ya wapi huko Machakos. Guys, ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Mimi kama Jackson ninasikia nikiwa na huzuni sana, nasikia nikiwa na huzuni, lakini kama kawaida mimi niliwaambia sisi tutaendelea tu kuchamba, lakini huyu Wavinya Ndeti mimi sioni akiwa sawa. Huyu mama last year guys aliweza kushikwa na pesa mingi sana, 697 million huko UK akismuggle kutoka Kenya akienda kuficha kwa mabanki za huko ng'ambo. Alishikangwa na hizo pesa hadi waleo zilifungiwangwa. Hizo pesa alikuwa ametoa kwa county akienda kuficha huko nje. Ndio ile wakati atatoka kwa kiti aende aishi ng'ambo na watoto wake waishi maisha ya raha. Lakini hizo pesa zilishikwangwa. Sasa tunauliza hawa magavana, kusema ukweli guys, mlikuwa watu wenye walikuwa wanawachagua, walikuwa wanawachagua kama wameangalia wapi? Walikuwa wanawachagua kama wameangalia wapi? Manake tabia zao mimi hazinibambi, tabia zao hazinifurahishi hata kidogo. Ndio maana nimesema ni lazima nikuje hapa niweze kuzungumzia hili swala. Nyinyi watazamaji wenye mnanitazama pia vile vile muweze pia kutoa maoni yenu, muniambie ni kwa nini Sammy Kioko anahandwa namna hii. Sammy Kioko yeye hakutaka jina yake ireflect pale kwa sababu already yeye anajulikana kama comedian, unaona? So ndio kwa maana hakutaka jina yake ikuwe pale, unaona? So yeye amekuwa akifund kampuni ya dada yake, na hiyo kampuni ya dada yake sio ati ni kampuni mbaya, ni kampuni na ambayo iko poa. Ni kama tu wewe mwenye unanitazama unaweza kuwa na pesa na uone kuna dada yako amefungua biashara, hiyo biashara amefungua, watu wana demand vitu zenye ana supply, lakini yeye hana capital vizuri. Sasa wewe kama Jackson unaamua uwe unachukua pesa zako unaleta pale, unamsaidia, ananunua material, anafanya kazi na mnaelewana. Hizi pesa zikitoka, mimi kati yangu ni pesa fulani, unarudishia pesa fulani na kati fulani. Hivyo ndio watu wanafanya biashara. So wakati dada yake alikuwa mgonjwa, amezaa, na pia wao hawana pesa na wale watu wamemtekea advantage, wanataka akufe ndio hizo pesa zipotelee. Yeye akaona tu, yeye kama Comedian anajulikana. Alijua akienda kwa hiyo county government atasikizwa. Hakujua ya kwamba ana deal na wanyama, hakuwa anajua ana deal na mikora. Watu wanamuita mkora, wanamuita sijui nini. Yaani zile majina zenye Sammy Kioko ameitwa na huyo mzee mwenye aliweza ku release statement baada ya kumdanganya, enda nyumbani by saa 10 we are calling you. Kijana akiwa kwao kwa mama yake amewekewa chakula kule, anaanza kutumiwa messages, my friend, angalia kwa mtandao umeanikwa. The same person mwenye alikuwa anamuita, do you know you are like my son, do you know you are the same age with my son, anamwanika akisemanga kwamba kuna kijana amekuja hapa an imposter, kijana kwa jina Sammy Kioko amekuja hapa anasema anadai pesa na sisi hatumjui. Like seriously guys, like seriously, hata kama ni wewe unaweza sikiaje? So wale watu wenye mnasema ya kwamba Sammy Kioko umenona sana, haukai mtu mwenye ako na shida, mtu mwenye ako na shida hawezi vaa masuti, hawezi vaa kiatu yenye amepaka rangi. Kumbuka Sammy Kioko ndio president wa kampuni ya kutengeneza masuti. Suti ziko nyingi, atakosaje kuvaa vizuri na ili hali yeye kwa duka kumejaa viatu na manguo? Unaona? The only problem yenye iko hapa ni kwamba hajalipa wafanyakazi kwa muda na pia hajalipa rent. So imebidi duka ifungwe, lakini nguo ziko pale ndani, unaona? So ladies and gentlemen, thank you so much for listening for me. Please, I would like you to leave your comment there on the comment section. Uniambie maoni yako ni gani kuhusiana na hili swala lenye na ambalo limefanyikia kijana wetu mpendwa kwa jina Sammy Kioko. Au vipi guys? Mjue nawapenda sana, ni mimi wenyu Jackson 254 TV. God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.